Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Inawezekana ukawa miongoni mwa wale wasiopenda kuoga, lakini pia inawezekana ukawa ni miongoni mwa wavivu ambao huwa hawapati nafasi ya kuoga mara kwa mara. Lakini inawezekana ukawa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaziandika rekodi zao za namna yake kwa kumaliza siku nzima bila kuoga kama Miss Billion, ama inawezekana pia ukawa miongoni mwa wale ambao wao kumaliza wiki kwenda wiki mbili bila kuoga ni jambo la kawaida kabisa. Mwana HAS-BLLION, yaani wewe kama uko kwenye hilo kundi, basi jua wewe ni cha mtoto kabisa na hawezi kuiandika rekodi hata mtaani kwako, kwani kuna wale wasiongea na wao pia wana uwezo wa kukata mwezi na wiki zake bila kuoga. Leo hii naomba nikusogeze kwa kijana mtu mzima, lakini pia baba kwa wale ambao ni wadogo sana, kaka kwa wale ambao wanalingana naye umri, lakini pia bwana mdogo kwa wale ambao wanamzidi, ambaye ameandika rekodi ya kutooga kwa miaka 65 mfululizo. Miongoni mwa watu ambao wameandika rekodi na kuishangaza dunia, yeye ni huyu ambaye ninaye kwa ajili yako. Umekuwa ukisema haupendi kuoga, lakini huwezi kupitisha wiki bila kuoga. Acha kutudanganya ndugu yangu. Itoshe kusema tu wewe ni mtu ambaye unapenda kuoga. Kuna watu ambao wanaziandika rekodi zao za kuwa sehemu ya wale wasiopenda kuoga, na yafikia hatua anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza historia ya kidunia kwa kutoweza kuoga kwa kipindi kirefu zaidi. Yupo mtu ambaye hajaoga miongo kadhaa, lakini bado anaishi. Yupo mtu ambaye tunaweza kusema kwamba yeye ndo mchafu kuliko uchafu wenyewe, lakini hilo kwake halimsumbui, na huyu sio mwingine, anaitwa Mzee Amol Haji. Haji ni miongoni mwa watu walioiandika rekodi ya kutooga kwa muda mrefu. Unaambiwa Haji yeye anayaogopa maji kuliko chochote kile ambacho wewe unakifahamu. Anayaogopa maji kuliko hata vile ambavyo wewe unaogopa, eti unaogopa maji ya baridi. Haji anayachukia, anayaogopa na hahitaji hata kusikia. Haji ameandika rekodi ya kuvunja miongo 6 mfululizo bila kuyagusa maji. Haji ni raia wa Iran mwenye umri wa miaka 83 na ametajwa kama mtu mchafu zaidi ulimwenguni ambaye hajawahi kuoga kwa kipindi cha miaka mingi zaidi kuwahi kujitokeza. Maisha ya Haji yamekuwa ni tofauti na maisha ya mwana HAS-BLLION. Maisha yake yamekuwa ni zaidi ya maisha mnyama, yaani ni zaidi ya hata mnyama nungunungu ambaye siku zote amekuwa ni miongoni mwa wanyama wanaokula chakula kichafu, na muda mwingine wamekuwa wakila kile kilichooza kabisa, na kuna wakati wanyama hao wamekuwa wakicheua harufu ambayo wewe huwezi hata kuisogelea. Ni miongoni mwa wanyama waliobahatika kuiandika rekodi nzito, lakini rekodi ambayo mpaka sasa hivi binadamu wa kawaida hawezi hata siku moja kuiandika. Wakati wanasema binadamu wa kawaida hawezi kumaliza hata siku moja kuiandika, nikwambie ametokea kiumbe huyu kutokea Iran ambaye amefanikiwa kuiandika rekodi ya kutooga kwa zaidi ya miongo 6 na nusu yake, yaani zaidi ya miaka 60, na kwa takwimu za kawaida ni kwa miaka ipatayo 65. Wenyeji wa Haji wanasimulia na kusema kuwa Haji ni miongoni mwa vijana wanaokunywa maji mengi zaidi kufikia mpaka lita 5 kwa siku. Lakini maji yale ni maji ambayo mwana HAS BILLION huwezi hata kuyasogelea. Haji amekuwa akinywa maji kutoka kwenye makopo machafu ya mafuta tena yenye kutu kila inapoitwa leo. Maji hayo anahakikisha yanatimiza ujazo wa lita 5 kwa siku na anahakikisha ameyamaliza yote. Cha kushangaza zaidi, Haji amekuwa ni mvuta sigara. Mitindo yake ya maisha ni kuvuta sigara, akijumuisha kuvuta sigara, muda mwingine akivuta sigara na moshi wa kinyesi kikavu cha mnyama, especially mifugo aina ya ng'ombe, badala ya tumbaku na sigara. Low, Haji hatamaniki kabisa na hata hauwezi kuthubutu kukaa karibu naye walau hata risari moja. Hauwezi, nasema hauwezi, kwani harufu yake Haji ni zaidi ya ile unaoifahamu ya kinyesi cha ajabu. Wenyeji wa Haji wanaamini kuwa Haji ni mtu aliyekuwa na moyo wa kipekee. Haji ni mtu mwenye moyo uliovunjika, moyo ambao ulichagua kuishi maisha ya mtindo wa namna yake, mtindo huu ambao mwana HAS BILLION una uwezo wa kusikia by this time around. Lakini cha kushangaza kwenye maisha ya Haji ni mtu pekee mwenye moyo wenye upendo wa hali ya juu, mbali na kuwa anakimbiwa hata anapowasogelea wale ambao anahitaji kuwasaidia. Maisha ya Haji yamekuwa ni maisha ya kushangaza kidogo. Wakati wewe umepanga kwenye chumba kimoja, umepanga chumba na sebure, umepanga apartment, umechukua nyumba nzima, umechukua nyumba yenye fence ndani yake, na umechukua nyumba na umebahatika kuwa na usafiri, lakini kwa Haji iko tofauti kabisa. Unaambiwa Haji hana nyumba, hana makazi, hana mali, hana chochote ambacho anaweza akaogopa kuibiwa. Kazi yake ni kuzurula karibu na kijiji kilichotengwa na daraja katika mkoa wa kusini mwa Iran wa Fars. Anaishi kwenye mashimo yaliyotengenezwa jangwani nje ya kijiji. Ingawa na kijiji walimjengea kibanda, lakini alichagua kutoishi kibandani hapo. Amekuwa na rangi inayotaka kufanana na ardhi iliyovunguka. Anajichanganya kabisa na mazingira yake. Yaani ukimtazama Haji ukaitazama ardhi unashindwa kutofautisha. Kuna muda watu wanamwita ardhi inayotembea. Mwana HAS BILLION, unapomsikia Haji endelea kumsikia hivyo hivyo kupitia HBTV. Usitamani kukaa naye karibu wala kumsogelea. Mara nyingi wanamfananisha na mwamba ambao umetulia kimya, ambao hauongereki, ambao hata siku moja hauijui raha ya dunia. Haji ni miongoni mwa viumbe wasioijua raha ya dunia. Unaposimama na kusema kwamba wewe ni msafi, endelea kufanya hivyo, endelea kusimama wewe kama wewe. Lakini Haji usafi wako haumhusu hata robo. Amekuwa ni kijana aliyeandika historia iliyowashangaza wengi. Mimi naitwa HAS BILLION, HAS underscore BILLION, has underscore billion, na huyo ni Haji.
Usisahau kusubscribe, kulike.